Hili ni dimba la Nyankumbu Stadium ambapo mchezo wa siku hii leo raundi ya 16 utapigwa hapa. Wenyeji Geita Gold ama wachimba dhahabu kutoka hapa mkoani Geita wakiwakaribisha Namungo FC, na mtanange huu utakuwa live ama utakuwa mbashara kupitia hapa hapa Henge TV, na matangazo haya yatakufikia popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana katika ulimwengu wa soka, katika ulimwengu wa kabumbu, katika ulimwengu wa pila sambusa, ulimwengu wa pila biliani, popote pale ulipo matangazo haya yatakufikia. Nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo wa raundi ya 16 ligi kuu Tanzania bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC, na matangazo haya yapo mbashara, yapo live kutoka hapa Nyankumbu Stadium, wenyeji Geita Gold wakiwakaribisha Namungo FC. Na ikumbuke kuwa Namungo ametoka kucheza na Mbeya City katika uwanja wa Ilulu Lindi na kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Mbeya City. Na vile vivyo hivyo katika upande wa Geita Gold ametoka kucheza hapa hapa katika dimba la Nyankumbu Stadium akiwalika Coastal Union ama Wagosi wa Kaya kutoka huko mkoani Tanga, na Coastal Union ama Wagosi wa Kaya kuchezea kichapo cha bao 2-0 dhidi ya Geita Gold hapa katika dimba la Nyankumbu. Leo tena Geita Gold wanawalika Namungo FC ambao wametoka kupata ushindi katika dimba la Ilulu. Vivyo hivyo katika upande wa Nyankumbu Stadium hapa Geita Gold wapata ushindi wa bao 2-0. Vivyo hivyo katika upande wa Namungo walipata ushindi wa bao 2-0. Nani kuibuka mshindi kwa siku hii leo? Mimi na wewe dakika 90 zitaongea. Tupo hapa kusimulia dakika zote 90 na kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba la Nyankumbu Stadium. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, raundi ya 15 kabla ya kuanza raundi ya 16, Yanga anaongoza akiwa na alama 39, akifuatiwa na mnyama Simba Sport Club akiwa na alama 31, akifuatiwa na Azam akiwa na alama 24, Namungo FC akiwa na alama 23, Mbeya City akiwa na alama 23, Geita Gold akiwa na alama 20, Kagera Sugar akiwa na alama 20, Polisi Tanzania nafasi ya 8 akiwa na alama 19, nafasi ya 9 KMC akiwa na alama 19, Coastal Union akiwa na alama 17, nafasi ya 10 akiwa na nafasi 11 Dodoma Jiji akiwa na alama 17, Biashara United nafasi ya 12 akiwa na alama 17, Ruvu akiwa na alama 15, Ruvu Shooting nafasi ya 13 akiwa na alama 15, Mbeya Kwanza FC nafasi ya 14 akiwa na alama 13, Mtibwa Sugar akiwa na alama 12, nafasi ya 15 anashikilia mkia ni Tanzania Prison kwa jela jela akiwa na alama 11, nafasi ya mwisho nafasi ya 16. Ukiangalia katika upande wa top scorer katika ligi kuu Tanzania bara anaongoza Laurent Lusajo kutoka Namungo FC ambapo atakichafua dhidi ya Geita Gold siku hii ya leo katika dimba hili la Nyankumbu Stadium. Laurent Lusajo ana mabao 10 mpaka sasa akifuatiwa na George Mpole wa hapa hapa Geita Gold akiwa na mabao 7, akifuatiwa na Fiston Kalala Mayele wa Yanga akiwa na mabao 7, akifuatiwa na Vitalis Mayanga wa Polisi Tanzania akiwa na magoli 6, Jeremia Juma wa Tanzania Prison akiwa na mabao 5, Meddie Kagere MK14 kutoka wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club akiwa na mabao 5, pamoja na Saido Ntibazonkiza akiwa na mabao 5 kutoka Young Africans. Moja kwa moja kabla hatuja kupitisha ama hatuja kupeleka uwanjani kuona nini kinajiri katika dimba la Nyankumbu Stadium, ukiangalia uwanjani moja kwa moja vikosi vikiwa vinafanya warm up, mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na mtanange wa siku hii ya leo. Katika upande wa Geita Gold namuona Kevin Yondan, Adeyum Saleh, vijana hawa ambao wamepita katika klabu kubwa, klabu ya Young Africans ama Yanga. Vivyo hivyo katika upande wa Namungo FC namuona Molinga Ndama ambaye amepita katika klabu ya Young Africans. Vivyo hivyo naona Laurent Lusajo, namuona Obrey Chirwa vivyo hivyo kapita katika klabu ya Young Africans. Siku hii leo wanakutana miamba ambao wamepita katika klabu kubwa, lakini vivyo hivyo wana uzoefu wa kucheza ligi kuu Tanzania bara, washapitia mishale mingi, washapitia mikiki mikiki ya kutosha. Wapo hapa wanafanya warm up, mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na dakika 90 ama dakika 45 za kipindi cha kwanza. Matangazo haya utayapata hapa hapa kupitia Henge TV. Mashabiki katika upande wa mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo kuhakikisha kuwa Geita Gold wanaibuka na ushindi ama Namungo kuibuka na ushindi. Lakini ukiangalia mashabiki wa Geita Gold ni wengi kadhaa, wengi kidogo waliojitokeza kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo kusapoti timu yao kuhakikisha kuwa inaondoka na alama tatu kifua mbele na minus 34 yote mbili nje. Vivyo hivyo katika upande wa Namungo, mashabiki waliosafiri nao kutoka mkoani Lindi wamejitokeza hapa kwa ajili ya kusapoti timu yao kuhakikisha kuwa inapata alama hata moja katika mzunguko huu wa 16 ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Prediction lineup ya kikosi cha Geita Gold kinachoanza kwa siku ya leo dhidi ya Namungo FC. Namba moja ni Kalambo, golikipa namba moja wa kikosi cha Geita Gold. Namuona Kameta Adeyun Saleh, kijana ambaye ametoka Young Africans na kujiunga na Geita Gold katika dirisha dogo la usajili. Namuona Yondani Kevin, namuona Nyoso. Ukiangalia ukuta wa Geita Gold umesheheni vijana ambao watu imara kabisa ambao washapitia mishale kadha wa kadha. Chilo namuona Nashoni Kagoma Mpole ambaye anaongoza katika watu wanaongoza katika ufungaji wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na mabao 7, akiwa wa pili akimfuata Laurent Lusajo. Lakini pia namuona Lianga pamoja na Kadikilo. Katika upande wa substitution namba 2, golikipa namba 2 Komen Mwaibindik, Jeremia Lucian Chikola, Mahadhi pamoja na Mayak Maka pamoja na Hassan. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Geita Gold kinachoanza kwa siku ya leo dhidi ya Namungo FC itakayopigwa katika dimba hili la Nyankumbu Stadium mkoani Geita. Na ukiangalia katika upande wa Namungo FC, kikosi kilichoaminia prediction lineup, namba 1 ni Jonas Nahimana, Haruna Shamte, Malik Abdulrazak, Magingi Nyenye, Obrey Chirwa, pamoja na Lucas Kikoti, pamoja namuona hapa mbali mwingine huyu ni Molinga Ndama, MB Banka pamoja na Laurent Lusajo, mfungaji wa mabao ya Namungo FC, lakini pia akiwa anaongoza ligi kuu Tanzania bara akiwa na mabao 10. Katika upande wa substitution namuona Chembeja, Mgunya Manyanya, Emmanuel Charles, Nyangsoni, Blaise Biglimana, Lama, namuona Kichuya pamoja Super K Ibrahim. Hiyo ndiyo prediction lineup ya kikosi cha Namungo FC kitakachoingia katika dimba la siku hii ya leo katika uwanja huu wa Nyankumbu Stadium kwa ajili ya kukichafua au kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni raundi ya 16. Lakini hasa wewe mwanafamilia na mwana soka popote pale ulipo, unayo nafasi ya kuweka ujumbe wako mfupi hapa chini, kuweka utabiri wako mfupi ili kuweza kujua nani ataibuka mshindi, kuweka utabiri wako, aidha Geita Gold kuibuka mshindi ama Namungo kuibuka mshindi, ama wote hawa watagawana alama moja moja katika mchezo wa siku hii ya leo, ili Geita Gold afikishe na maana Geita Gold akichukua alama moja kwa siku ya leo atafikisha alama 21. Vivyo hivyo katika upande wa Namungo atafikisha alama 24. Maana yake kila mmoja atakuwa amepata alama na kujisogeza kidogo katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Weka ujumbe wako mfupi chini hapo ili kuweka utabiri wako. Vile vile utaweza kupata matukio yote kupitia hapa hapa Henge TV kinachoendelea katika dimba la Nyankumbu Stadium. Yote haya utapata kujua kupitia hapa Henge TV. Nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa za siasa, burudani pamoja na michezo popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Geita Gold wachimba dhahabu kutoka Geita wakiwalika Namungo FC ikiwa ni raundi ya 16 mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kabla tujakuletea matangazo haya ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Nyankumbu Stadium na kupitisha kidogo katika uchambuzi dakika chache, timu zikiwa zinaingia uwanjani kwa sasa.
Muda si mfupi tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni simulizi za sauti tukiwa hapa dimba la Nyankumbu Stadium, na matangazo haya yatakuwa ni simulizi za sauti tukiwa hapa live ama mbashara katika dimba la Nyankumbu, wenyeji Geita Gold dhidi ya Namungo FC, raundi ya 16 ligi kuu Tanzania bara.